Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, na nimefika kwenye kijiji cha Mitamba, kijiji ambacho kina hekta 4,000 ambacho wananchi waliokuwa wanaishi hapa wameweza kuvunjiwa nyumba zao kwa idadi kubwa zaidi, na wakazi wa hapa wamekosa maeneo ya kuweza kujistiri, lakini pia maisha yao yamekuwa magumu kwa kiasi kikubwa sana baada ya kuvunjiwa makazi yao. Lakini kubwa zaidi hapa ikisemekana eneo hili ni la Wizara ya Mifugo, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wakazi wa eneo hili kuweza kuona wao nini hasa ambacho wanakizungumza baada ya kuvunjiwa nyumba zao katika eneo hili, lakini pia tufahamu historia ya eneo hili ilikuwaje. Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, nyumba 5,000 zimevunjwa. Bibi, pole sana.
Asante baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Moshi Kombo Kasiani.
Wakati tukio hili la kuvunjiwa nyumba linatokea, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kwenye bize bize zangu usiku narudi, watoto ndio wananiambia bibi, kuna tangazo saa 3, sijui ilikuwa saa 4. Kuna tangazo kesho tunabomolewa. Ilikuwa siku ya Jumapili usiku saa 3, sikosei saa 3 au saa 4. Ndio asubuhi tukasema tunabomolewa, tunabomolewa, mbona hajatuambia? Ndio akaanza asubuhi kwetu tulipoamka tunasikia matingatinga wenzetu wanafanya nini? Wanabomolewa. Hatuelewi pa kwenda, bado angetuweka mahali pa kwenda. Unaona? Ndio hivyo.
Baada ya kubomoa nyumba yako ambayo ulikuwa unaishi na wajukuu zako na familia yako, sasa hivi unaishi wapi?
Naishi hapo hapo, utanikuta hapo hapo, nimelala hapo hapo na jukuu, baridi yangu, upepo wangu.
Pale pale kaweka vitu nje,
Unaona?
Na mpaka hivi sasa labda kuna jitihada zozote, labda mwenyekiti wa serikali ya mtaa ama mtendaji?
Sijamuona mtendaji
hamna mwenyekiti, hamna mtendaji wala alotuuzia eneo hayupo,
alotuuzia eneo hamna. Nalala nimehifadhiwa kanisani na nalala chini, lakini asubuhi nashinda hapo hapo kwenye gofu hilo. Sasa watu kama hivi Jumapili watu wanataka kuswali, mimi nitakwenda wapi? Sina jinsi, sina jinsi kabisa babangu.
Neno moja kwa mtoto wako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Namuomba nitusaidie, kwani hili tatizo hajaliona?
na waanga ni wengi. Nyumba zilivunjwa toka Ijumaa asubuhi saa 2 ndo walifika huko kuanza kuvunja nyumba.
No.
Kwa mama atusaidie popote alipo.
Na muda gani huku tangia mmejenga?
Tuna miaka karibia 3 tupo huku, na tulikuja tu tukauziwa shamba na madalali tukaweka hapo tukakaa tukajenga tukakaa, na tumetoka mikoani tumehamia huku.
Poleni sana.
Asante.
Asante mwa.
Michael Dafa.
Bwana Dafa, taarifa unazipokea kwamba kuna uvunjaji hapa, ulikopo wapi na ulizipokeaje?
Mimi nilipokea nikiwa Arusha siku ya Alhamis na nikatoka Arusha Ijumaa jioni, nikaingia hapa Ijumaa ya saa 10:30, Jumamosi ndio nimeingia hapa. Mapokeo nimepokea vibaya sana kwa sababu haikuwa na notice yoyote kwa familia yangu ambayo iko hapa. Nimepokea kwamba kule Kalandinga limeshaanza kuvunja nyumba, kimbia sana, kimbia haraka na ini Kibaha. Mimi nikajifunga nikaja Chapo, nikaja kukuta kweli saa 6 mchana ya Jumamosi nyumba ikavunjwa.
Na kabla ya uvunjaji wa nyumba unanunua eneo, labda wakati unanunua ile eneo ulithibitisha kwamba eneo liko sahihi na salama?
Very good. Wakati nanunua nyumba hii, kwa wale wenyeji ambao nimewakuta hapa, akiwepo dalali ambaye anaitwa Ustaz nani? Alhaji, jina hilo hilo Alhaji, akanihakikisha kwamba ile eneo ni salama na hakiki, kwa sababu nakuta wengine wanajenga au wanaleta tofali au wananunua viwanja. Kwa hiyo sikuwa na shida. Akawepo mwenyekiti wa serikali ya mtaa, akiwepo mjumbe na mashahidi wengine kadhaa majirani ambao wakanihakikisha kwamba hapa ni eneo salama, na nikalipia. Na baada ya kulipia, bahati nzuri nilikuwa na kasenti, nyumba yangu ilianza full mwanzo ndo pale mpaka imesimama bila kusimama.
Sasa
You know? Baada ya kufika kwenye linta nikarudi Arusha. Kurudi Arusha nikapata senti, nikaja nikapaua, akapaua, akapiga bati. Kupiga bati mpaka akafanya finishing, kila kitu kikawa kiko tayari.
na
Haya mambo baada ya kuwasikia, nimesikia baada ya mwaka mmoja niko ndani ya nyumba hii.
unakaa
Nakaa ndani, familia yangu inakaa ndani ya nyumba hii. Naambiwa kwamba bwana, hapa kuna shida. Ukienda mtandaoni kweli unaangalia kweli kuna shida tangu wakati wa mzee Lukuvi waziri. Kutoka waziri Lukuvi akaja waziri Mabula, nani? Angeline Mabula. Lakini maongezi yao yote walikuwa yanafanana kwamba kwa hapa wananchi kwamba wasio na hofu sana, serikali iko mikononi mwao itafanyia kazi hili jambo.
yanafanana. Sawa, akaja Slaa.
Kuja Slaa kabla hajaja Akaja mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akafanya mkutano mzito sana pale hapo Ujumbaelo. Akasema Kunenge.
Kunenge.
Akasema wananchi, mimi mwenyewe binafsi naonea huruma. Kwa sababu mnapambana kutafuta senti alafu mtu aje kuvunjie. Mimi nitalifanyia kazi. Kunenge akiwa anaongea na mbele ya wananchi pale. Akiomba wananchi, kwa sasa hivi naomba wale ambao hawajajenga wasiendeleze kwanza. Ila waliojenga hebu watulie kwanza hapo hapo. Maneno ya mkuu wa mkoa Kunenge. You know? Kwa hiyo kwa sasa tutafanyia tathmini eneo la hifadhi ya mifugo, sijui mifugo, wasema kutakuwa na eneo la mifugo.
Mifugo.
Ehe. Watapima eneo lao, itakalobaki mtapimiwa ninyi wananchi.
Sasa.
Hakuna atakayevunjiwa. Kunenge wanaongea huyo. Basi watu tukaishia pale tulipoishia, tukasimama kwanza. Mimi binafsi nilikuwa sijaweka tiles tu, lakini vitu vyote nilikuwa nishamaliza.
Nimeona nyumba yako nimeiona.
Nipo Arusha sasa. Maana naambiwa lete namba za NIDA, majina matatu, kwamba sasa hivi warasimaji wanataka kuja, wajumbe na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio wanatoa taarifa hizo. Kumbe ile ni njia tu kwamba majina yetu afike kule kwa mkurugenzi wa manispaa
Leo manispaa.
ajue majina ni kwa fulani, nyumba fulani kwa nani na nyumba fulani kwa nani. Na kweli wakati tukio kuja hapa wanauliza kwa fulani wapi pale, wanaanza zile nyumba kubwa kubwa ndio ambazo zimeanza kuvunjwa. Unaona hiyo? Wanaja ndogo ndogo hizi wanakuja makubwa yote wanavunja, kwa fulani vunja, kwa fulani vunja. Sasa mimi najiuliza, serikali mwananchi wake inamweka katika hali gani? Mwananchi huyu ambaye kajenga nyumba kwa pesa ya kubangaiza anamweka katika hali gani katika nchi hii?
Ndio.
Tunakuwa wakimbizi kwenye nchi yetu huru. Nyumba zaidi ya 2000 zimevunjwa. Hawa wananchi watawekwa wapi? Tunaomba serikali tuangalie sisi wananchi, kwa sababu mtu hapa anapojenga hawezi kujenga bila kujiamini kwamba hapa anapojenga ni mahali salama. Anakuja kwa kamaliza ndio anaambia hapa sehemu sio salama. Sasa aende wapi mwananchi?
Na ujenzi sasa hivi kabla ya kujenga kuna kibali. Labda walipita wale watu wa vibali wale wa mjumbe sijui.
Very good kabisa. Swali unauliza nzuri sana. Ujenzi una vibali kweli, lakini kwa wananchi wa Tanzania na wajua hapa, hata ukienda Mazengo huko wengi wamejenga hawana vibali.
Ndio.
You know? Mtu anajenga akapata senti yake kubangaiza, anaweka kibanda chake anajenga. Ukija wakati kurasimisha ndio wanapimiwa na mambo mengine yote yanaendelea. Wananchi wengi sana hawajasomeshwa hilo jambo kwamba mpaka ujenge mpaka uwe na kibali. Wanachojua kwamba wale wa majumba makubwa magorofa nini ndio wanatumia kibali wapate kibali. Yeah.
Kweli kabisa.
Lakini sisi wenye vibanda vidogo vidogo hivi unajenga tu kwa baada ya kupata senti yako.
Sasa labda nikuulize tu kwa thamani ya nyumba yako ambayo imeanguka hapa, inaweza kuwa ni thamani ya shilingi ngapi?
Thamani yangu mpaka hapa ilipofikia ni milioni 50. Milioni 50. Kwa sababu kila kitu kimeenea, custom tiles tu.
Basi.
Yeah.
Pole sana. Labda neno lako kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Namuomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliangalia hili jambo kwa uzito sana. Sisi wapiga kura wake tuna kilio, mpaka wengine wanawezekana wamezimia au wamekufa kwa ajili ya hili jambo. Nyumba zaidi ya 2000 kuvunjwa, na huyo mwananchi unamweka katika hali gani? Alafu nchi imekaa kimya hata kuliongelea. Hata huyo mwananchi wako kama ana makosa, hebu angalia makosa yake afu mhukumu kutokana na makosa yake, kwa sababu mimi binafsi sijui, siwezi kujenga sehemu ambayo inahatarisha afu niijenge. Haya ni mambo yamefanyika tangu nyuma huko kwamba ni makosa yamefanyika na watu wana maharamia wanauza viwanja, serikali imekaa kimya. Baada ya kuwakamata imekaa kimya. Haiweki bango la kuonyesha kwamba hii sehemu hatarishi, msinunue wananchi. Hakuna hilo. Na kuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan liangalie jambo hili.
Kwa kweli mimi nilikuwa naomba kwamba sisi sawa tulikosea, ingawa tunaambiwa kwamba tuivamia, waliovamia ndio waliotuuzia na sisi, kwa sababu mimi dokumenti ninazo na viongozi wa serikali za mitaa ndio waliohusika kufanya nini, kugonga mihuri, kwa sababu wasingeshiriki kila kitendo, pengine wasingekuwepo na ni hii haya yote yasingekuwepo, tungeshtuka. Sasa mimi kwa sababu nimeshakuwa hivi na mama yetu Mama Samia ni mama wa huruma, kwa kweli nilikuwa naomba kwamba atuangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu hili tatizo la kuvunjiwa nyumba limepelekea watu kupoteza maisha, wengine ni wagonjwa, ninavyokuambia, wengine ni wagonjwa. Tumelia, tumelia kwa kweli, tumelia. Mimi ni mama wa familia ya watoto wawili, sielewi mimi niende wapi hivi sasa hivi. Na banana na dadangu pale maili moja, ndipo nimejibanza. Kumbuka yeye mwenyewe amepanga na familia na mimi ndo nampelekea familia. Nilikuwa naomba atuangalie kwa jicho la huruma, atufikirie kwamba twende wapi, basi hata kama ni kutufidia hata kidogo. Sawa, tumekosa kwa sababu hatukujua sheria. Kwa sababu hatukujua sheria, sawa, Kujua sheria au kutokujua sheria, ukivunja sheria lazima sheria ifuate mkondo, lakini atuonee huruma sisi kama watoto wake, na waziri wa ardhi watufikirie, viongozi watufikirie, kwa sababu mimi nawaza mimi juzi nililia, lakini sasa hivi mwandishi wa habari mimi silii tena. Silii kwa sababu vile kilio ambacho nililia juzi mpaka nimeathirika. Mimi sitaki kulia tena, imetosha.
Pole sana.
Asante sana. Kwa hiyo naomba tu, tunaomba jamani kwamba serikali itufikirie kwamba itupeleke wapi, maana hatuna pa kwenda. Wengine hawana pa kwenda, wamekaa hapo nje, wengine wanahangaika. Alafu nimekuja kugundua hiki kitendo kinapelekea kuongeza vibaka kwa wingi, wezi kwa wingi, kwa sababu mimi nilikuwa nimeacha nondo zangu hapa juzi, nimekuja nimekuta hamna kitu ambacho ingenisaidia hata kuuza angalau nikapate chochote. Kwa hiyo imepelekea vibaka kuwa wengi, maana wanafikiria waende wapi, wataishi vipi. Lakini at least kama viongozi wa serikali wangetufikiria angalau wakawaweka watu sehemu, angalau hata kama ni sehemu ndogo, lakini hivyo hivyo tupate sehemu ya kuishi. Tunaishi kwa shida sana.
Kinachoendelea hapa ni watu mbalimbali kuchukua kilicho chao na kwenda kuhifadhi ambako wanajua wao wenyewe. Ni baada ya takribani hekta 4,000 kusemekana kwamba zimevamiwa na wavamiaji. Sasa serikali imeweza kuamua kubomoa, lakini imebomoa bila taarifa ya aina yeyote kwa wananchi. Wanasema kwamba wameshtukizwa, lakini rai yao kubwa ni kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwaomba kwamba awaangalie japo kuwapatia hifadhi sehemu nyingine. Kutokea huku Mitamba, mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, ripota wako kachero wako wa Morning Dew kwenu studio, Hoseni Gabriel na Salma Juma Soda ya Bemba.